Naam, moja kwa moja nikitazama kwenye mfululizo zile update zetu, lakini pia habari ambazo tunazo kupitia Talent Sport, tunaambiwa Hassan Dilunga aomba radhi mabosi wake wa zamani, na hii ni baada ya kuwatungua. Sawa, habari inasemaje? Ni kwamba Hassan Dilunga mwite HD, kiungo wa Simba ambaye alijiunga na Simba akitokea Mtibwa Sugar, amesema kuwa anaomba radhi kwa mashabiki wake kwa kuwafunga bao moja kwenye ushindi wa mabao matatu Simba aliyopata hapo jana. Dilunga alifunga bao la tatu kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Anasema nahitaji msamaha kwa mashabiki wangu wa Mtibwa na wachezaji wenzangu, kwani nilikuwa nao zamani na bado naendelea kuwa nao kwenye maisha, japokuwa kwa sasa nipo Simba na kazi yangu lazima niifanye kwa ukamilifu. Malengo yetu ni kuona mashabiki wa Simba wanafurahi huku tukiendelea kupambana kufikia malengo tuliyojiwekea. Simba imefunga jumla ya mabao 45 ambapo Dilunga amefunga jumla ya mabao 6. Ehe. Haya bwana, inabidi ndo mchezo, lakini ila sasa utafanyaje? Sawa. Lakini pia nikitazama habari nyingine ni kwamba tunaambiwa hivi ndivyo Yanga ilivyokubali kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 na Mbeya City. Mchezo pia wa jana. Ehe, ni kwamba Bernard Morrison mshambuliaji wa Yanga jana ameonyesha ushujaa wake mbele ya Mbeya City kwa kufunga bao kwenye sare ya kufungana bao 1-1 mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mbeya City walianza kupata bao la kuongoza mnamo dakika ya 42 ambalo walipata kupitia kwa beki wa Yanga Lamine Moro ambaye aliifunga kwenye harakati za kuokoa mpira langoni mwao. Kipindi cha pili Yanga waliongeza mashambulizi kupitia kwa Dita Mchimbi aliyekuwa akitengeneza mambo mengi lakini pia nafasi nyingi katika katikati ila hayakuzaa matunda. Dakika ya 78 Morrison aliweka mzani sawa kwa kichwa kikali akiwa kwenye msitu wa mabeki akimalizia pasi ya Juma Abdul. Morrison alifunga bao lake la pili ndani ya ligi na kuwafanya Yanga wagawane pointi moja na Mbeya City iliyo chini ya Amri Saidi. Kwenye mechi nyingine ya ligi kuu kati ya Ruvu Shooting na Tanzania Prison iliyotakiwa kuchezwa kama nilivyokuambia hapo awali uwanja wa Mabatini iliahirishwa ikisubiriwa maamuzi ya shirikisho la soka Tanzania TFF kutokana na Ruvu Shooting kushindwa kuwahisha gari lao la kubebea wagonjwa ambulance ambayo ilichelewa kufika uwanjani. Sare hiyo inaifanya Yanga ifikishe jumla ya pointi 38 ikiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu bara. Sawa. Lakini pia nikitazama habari nyingine inaniambiwa mzungu wa Simba afichua siri ya mabao matatu wachezaji watajwa. Siri gani hiyo? Twende sambamba. Bwana ni kwamba Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mkuu wa Simba amesema kuwa kilichoibeba Simba jana Februari 11 mbele ya Mtibwa Sugar ni kujituma kwa wachezaji wake. Simba jana kama nilivyokuambia hapo awali iliweza kuibuka na ushindi wa mabao matatu mbele ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Sven anasema matokeo mazuri ni kitu ambacho nilikuwa nahitaji, hata wachezaji pia walikuwa wanatambua hilo. Kujituma kwao na juhudi zao ndiyo siri ya mafanikio yetu. Simba inafikisha jumla ya pointi 53 ikiwa ikileleni baada ya kucheza jumla ya mechi 20. Sawa sawa kabisa. Lakini pia nikitazama upande mwingine wa habari nyingine, aha, inaniambia John Bocco balaa lake mbele ya Mtibwa Sugar lilikuwa namna hii kweli. Bwana twende sawa. Ni kwamba John Bocco nahodha wa timu ya Simba jana ameiongoza kikosi, aliweza kuongoza kikosi chake kulipa kisasi cha kuwachapa mabao kwa kupachika bao 1-0. Okay, ni kwamba John Bocco nahodha wa timu ya Simba jana ameongoza kikosi chake kulipa kisasi cha kuchapwa bao 1-0 mbele ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi uliopigwa Zanzibar kwa kupata ushindi wa mabao 3-0 kwenye mchezo wa ligi kuu uliochezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Simba iliyo chini ya kocha Sven iliingia uwanjani na kucheza kwa presha kubwa kutokana na kukumbuka kichapo ambacho alikipata mbele ya JKT Tanzania kwa kuchapwa bao 1-0 mchezo uliochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mtibwa Sugar wa hawakuanza kinyonge, kwani dakika ya 7 Haruna Chanongo aliachia shuti ambalo lipaa juu kidogo ya dakika, na nadhani ndani ya dakika 9 Stamili Mbonde aliachia shuti akiwa nje ya 18 iliyochezwa na Manula, lakini iliyochukua dakika 45 kufunga bao la kuongoza kupitia kwa Boko ambaye alitumia ujuhudi binafsi kuwakwepa mabeki wa Mtibwa Sugar kwa pasi ya Meddie Kagere ambaye ni kinara wa kutupia ndani ya ligi kuu akiwa na mabao 12. Lakini mpaka muda wa mapumziko Simba ilikuwa ikiongoza kwa bao moja, na waliporejea kipindi cha pili waliongeza kasi ya ushambuliaji na dakika ya 46 Pascal Wawa ilibaki kasi ya ushambulizi na dakika ya 46 Pascal Wawa ilibaki kidogo aandike bao la pili kwa shuti kali ikiwa nje ya 18, ila uimara wa Shaban Kado uliokoa shuti hilo, na dakika moja mbele Mohamed Hussein Tshabalala alifunga bao la pili akiwa nje ya 18 kwa kuachia shuti kali. Bao la tatu lilifungwa na Hassan Dilunga dakika ya 59 kwa pasi aliyorejeshewa na Boko baada ya kugongeana kuliandama lango la Kado na lizama kimiani jumla jumla, huku Kado akiwa hana la kufanya. Ushindi huo unaifanya Simba kufikisha pointi 53, ikiwa nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi baada ya kucheza jumla ya mechi 21. Hii ni Talent Sports ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification. Sina la ziada,